Hospitali ya Benjamin Mkapa imeanza awamu ya pili ya matibabu ya upandikizaji figo kwa binadamu baada ya kufanikiwa kwa kiasi kikubwa kupandikiza figo kwa wagonjwa 7 kupitia jopo la madaktari bingwa na wataalam kutoka nchini, huku zaidi ya shilingi bilioni 1 ambazo zingetumika kusafirisha wagonjwa hao nje ya nchi zikiokolewa. Kutoka jijini Dodoma, George Mbara anaripoti.
Akizungumzia mafanikio hayo, mkurugenzi wa hospitali ya Benjamin Mkapa Dr. Alphonse Chandika anasema wagonjwa wote wa awali ambao walianza matibabu tangu mwaka 2018 wamepona kabisa na hivi sasa wanahudumia wengine wanne kupitia jopo la madaktari bingwa wanne, wataalamu wa maabara na wauguzi ambao wote kwa pamoja wamepata mafunzo maalum kwa vitendo nchini Japan na Tanzania.
Na hao wataalamu wamegawanyika. Kwa mfano, kwenye ile zoezi la upandikizaji wa figo kunakuwa na chumba kimoja ambacho kinashughulikia na yule anayetoa figo kwa maana ya dona, na chumba kingine anayepandikizwa figo. Kwa hiyo hizi operation huwa zinaenda kama sambamba, wanaanza wanayetoa figo na hao huku wanaanza kumwandaa huyu ambaye anapandikizwa.
Daktari bingwa kiongozi wa jopo hilo Dr. Kesi Shija anawahakikishia Watanzania kwa hivi sasa huduma ya upandikizaji figo ambayo kwa muda mrefu ilipatikana nje ya nchi kwa sasa inapatikana nchini, ambapo awali gharama za kusafirisha mgonjwa mmoja nje ya nchi ilikuwa ni zaidi ya shilingi milioni 100.
Tuna timu ambayo inafanya maandalizi kuanzia mchakato wa awali hadi mchakato wa mwisho ambapo mgonjwa anapewa kiungo cha figo.
Miongoni mwa wagonjwa waliopandikizwa figo ni Bibi Lea Kishoshi ya Kunoki ambaye anatoa ushuhuda kuwa hivi sasa afya yake pamoja na mtu aliyemtolea figo ambaye ni dada yake Eunice Kishoshi, hali zao zinaendelea vizuri na hakuna mabadiliko yoyote kwenye mfumo wa maisha yao.
Wengi walikata tamaa, walijua sitapona, lakini nilipokuja huduma hii ya kupandikizwa figo, nimemwona Mungu akinisaidia.
Hospitali ya Benjamin Mkapa kwa mara ya kwanza ilianza matibabu hayo mwaka 2018 kwa kushirikiana na taasisi ya Tokushukai Medical Group ya Japan, lakini hivi sasa ina uwezo wa kufanya matibabu hayo bila kushirikisha watu kutoka nje ya nchi. Kutoka jijini Dodoma, George Mbara, ITV.